E bwana, Zuchu ametupa jiwe gizani. Yeah, kwa maandishi ambayo yameandika pale kwenye Instagram page yake, kwenye Insta story, ni design kama ametupa jiwe gizani, lakini hili jiwe limewalenga wasanii ambao yeye anadai wananunua viewers. Na nukuu ambacho amekiandika, anasema, nawaza kama msanii unajisikiaje kununua viewers? Ni kama unakuwa unaijua nafasi yako, ila ndo hivyo tena unaificha ficha kimoyomoyo, unajisikiaje yani? Kika emoji fulani ya mtu kama mwenye hasira hivi, afu akasema only in Tanzania, yani kwamba haya mambo yanapatikana au yanatokea tu Tanzania. So design kama ametupa jiwe gizani, lakini mimi nakurudisha kwenye engo ambayo tunaweza tuka connect na hii story mpaka mwenetu akaamua kuweka hivi kwenye Instagram page yake pale. Sasa hivi Harmonize juzi tu hapa ametoa ngoma tatu mfululizo, you feel me? Kwenye zile ngoma tatu zote ziko trend. Tunazungumza hivi sasa ngoma zake tatu ziko namba kuanzia 3, 4, 5. Yani kuna ngoma yake iko namba 3, nyingine namba 4, nyingine namba 5. Then pale namba 2 yuko Jux na Diamondplatnumz, alafu namba 1 yuko yeye Zuchu. Sijui unanielewa. Sasa kwa maneno kama haya ambayo ameandika Zuchu inatupelekea kuhisi ya kwamba spidi ambayo Harmonize anakuja nayo tayari yuko namba 3. Design kama Zuchu anaogopa kwa namna fulani hivi kwamba huyu mshikaji kanunua viewers nini, mbona kama anakimbia anataka ku reach to the top. Hayo ni maneno na mawazo ya wananzengo. What do you think? Unafikiri Zuchu anaogopa? Na kama haogopi, amemtag nani? Yani amemtarget msanii gani ambaye ananunua viewers na anaijua nafasi yake ila anaogopa ogopa? El Nino, that's my name. IG page ELNINO_poison voice. To follow Instagram page yetu Lokoma TV, lakini subscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV. Utakuwa umetisha sana sana.